Mtazamaji wa Mtwara Online TV, tunakukaribisha sana kwenye kipindi chetu hiki cha Mtwara Yetu, kipindi ambacho kimebeba falsafa ya Mtwara na uwekezaji. Langu jina ni Mohamed Kemkem, na siku ya leo nimepata fursa ya kukutana na Mheshimiwa mbunge wa jimbo la Ndanda, Mheshimiwa Cecil Mwambe. Yeye kwa nafasi yake siku hii ya leo tumemwalika kwenye kipindi hiki cha Mtwara na uwekezaji chenye falsafa hii ambayo tunaamini kwenye eneo lake kuna mambo lukuki ya kuweza kuzungumza naye na kuyajua yale yanayoendelea. Pengine Mheshimiwa Mwambe, tunakukaribisha sana kwenye kipindi hiki cha Mtwara Yetu chenye falsafa ya Mtwara na uwekezaji.
Nashukuru sana. Nashukuru sana.
Na labda falsafa hii kwako kama wewe mwanamtwara unaiishi kwa namna ipi katika ujenzi wa taifa na kuchochea maendeleo ya mkoa wetu wa Mtwara? Karibu sana.
Asante, nikushukuru umenitambulisha, lakini na mimi nijitambulishe tena. Ninaitwa Cecil David Mwambe na ni mbunge wa jimbo la Ndanda.
Ndiyo.
Na kwanza nikupongeze sana kwa namna unavyoandaa vipindi vyako, hasa zaidi vya kutaka kuipromote Mtwara yetu. Kiujumla mkoa wa Mtwara ni eneo ambalo lina wakulima zaidi ya 90% na 10% iliyobaki ni wafanyabiashara pamoja na watumishi, na ni hasa wakulima wa mazao ya biashara. Na nipongeze sana pia serikali na kuishukuru pia Mheshimiwa Rais namna ambavyo ameelekeza nguvu nyingi kwenye kuboresha bandari yetu ya Mtwara, na tumeshuhudia mwaka jana korosho nyingi zilizozalishwa kupitia ukanda wetu wa kusini yamesafirishwa kupitia Mtwara. Lakini sasa ili kupata maendeleo endelevu, lakini pia ili kuwa na shughuli endelevu kwa maana ya matumizi sahihi ya bandari yetu ya Mtwara, ndio maana nilipopata nafasi mara nyingi na ya bunge nimekuwa naendelea kushauri uwezekano wa kukamilisha ule mradi wetu wa Mtwara Corridor na kuona namna gani makaa ya mawe pamoja na chuma zinatoka Mchuchuma pamoja na Liganga linasafirishwa kupitia bandari yetu ya Mtwara, ndipo tutapata tija kamili na wakazi wa Mtwara watanufaika na bandari hiyo, na sisi kwa ujumla tutakuwa tunapata mirahaba lakini na biashara kwenye korido nzima ya Mtwara.
Naam, labda pengine Mheshimiwa Mwambe, wewe ni mbunge wa jimbo la Ndanda na tukitazama mwaka huu ni mwaka 2025. Je, pengine ndani ya takriban miaka 5 umetekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi kwa namna ipi katika kutatua kero za wananchi wa maeneo yako ambayo unayasimamia? Karibu.
Asante, ninaweza nikasema kwamba mpaka sasa tumefanikiwa kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi kwa taarifa zilizopo hivi karibuni kwa zaidi ya 85% kwenye jimbo la Ndanda. Nirudie tena kumshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa sababu haya yote yasingefanikiwa kama sio Mheshimiwa Rais kwa namna ambavyo anaelekeza na namna tunavyopanga bajeti na namna inavyotekelezwa. Sasa Ndanda ni jimbo ambalo lilianza mwaka 2015 na mimi binafsi nimepata bahati ya kuwa mbunge wa jimbo la Ndanda kwa vipindi vyote viwili, na inshallah Mungu ikimpendeza wananchi wananiambia watanichagua tena wakati ukifika, kwa sababu tumeweza kweli kutekeleza ilani ya chama chetu na wananchi wanaona mambo mengi tuliyoyafanya. Sasa tuanze kisekta, ndio nitaweza kueleza vizuri jambo hili.
Labda pengine ukisema tuanze kisekta, tukianza labda kwenye sekta ya afya, mambo yakoje?
Kwenye sekta ya afya kwanza ninashukuru sana. Katika uongozi wangu kwa kipindi hiki cha miaka 5 ya sasa tumefanikiwa kupata zahanati mpya 7 kwenye maeneo mbalimbali ya jimbo la Ndanda. Sasa tukianza kwenye kata ya Nanganga. Nanganga tumejenga zahanati ambayo iko kwenye kijiji cha Mkwera, karibuni itafunguliwa na kuanza kutumika. Lakini pia Nanganga tunayo ahadi ya Mheshimiwa Rais ya kujenga kituo kikubwa cha afya kwa sababu kata Nanganga inakuwa sana. Nangoo tunaendelea na ujenzi wa zahanati kwenye kijiji cha Mdenga. Kwa sasa hivi huduma ya afya inapatikana kwenye kituo kinaitwa Tulizo kwa ajili ya kutoa huduma za afya za msingi. Ndanda tumefanikiwa kujenga kituo chetu cha afya ambacho sasa hivi kinatoa huduma, lakini hata hivyo nishukuru tena sana tena serikali tumefanikiwa kupata zaidi shilingi milioni 100 ambayo imetoka Wizara ya Afya kwa ajili ya kujenga jengo la mama na mtoto. Lakini utakumbuka kwamba jimbo la Ndanda pamoja na ukubwa wake tunategemea sana hospitali ya Benediktini wa Ndanda kwa sababu ni hospitali ya rufaa. Na watu tumekuwa tunashirikiana nao vizuri sana kutoa huduma kwa wananchi. Lakini pia tunacho kituo kingine cha afya kikubwa kinachotoa huduma kata ya Chikundi na kata zingine za jirani ambacho kilijengwa kwa zaidi ya shilingi milioni 600. Kituo hicho kimeanza kutoa huduma ambacho kiko kwenye kata ya Chikundi. Nasaidia pia wakazi wa kata ya Mwena. Mwena tunao tu jengo dogo ambao tunatoa huduma za afya za msingi. Kata ya Chigugu tunacho kituo cha afya ambacho kiko kwenye kijiji cha Mbemba ambao wakazi wa Chigugu wengi wanapatia huduma pale. Lakini kama nilivyosema, jiografia ya eneo hili watu wengi wanaprefer kupata huduma zao Ndanda kwa sababu ni huduma za kirufaa. Kata ya Chikukwe hatujafanikiwa sana kwenye jambo hili, lakini hivi sasa nikueleze kwamba tuko kwenye hatua za kukamilisha jengo letu, tunakaribia kufikia hatua ya linta, then tutaipeleka serikalini ili kuweza kuomba pesa kwa ajili ya kumalizia ili tuweze kupata kituo cha afya kwenye kata ya Chikukwe. Ukienda kata ya Chikunja tunavyo vituo vya afya, tunazo zahanati pale mbili, vituo vya afya viwili tuseme. Kipo Chikunja, lakini pia tunayo eneo la Nasindi tunacho pale, lakini pia Nasindi iliamua kwa support kwa sababu lile jengo ni la zamani, tunajenga pale kijengo kwa ajili ya kutoa huduma za mama na mtoto.
Vivyo hivyo ukienda Lukuledi tulifanikiwa kupata kituo cha afya cha kwetu ambacho tulikijenga sisi wenyewe katika kipindi changu cha uongozi, pamoja na uwepo wa jengo la kituo cha afya cha wamisionari wa SDS pale Masasi. Lakini pia ukienda kata ya Mlingura, kata ya Mlingura pia nilianzisha ujenzi mimi mwenyewe katika uongozi wangu. Jengo lile tunaishukuru sana serikali inaongozwa na Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, wametuletea pesa milioni 50 kwa ajili ya kukamilisha jengo hili. Japokuwa sasa ukienda kwenye kijiji cha Nanditi Chikoweti tunayo pale zahanati ndogo inayotoa huduma za afya za msingi, lakini pamoja na Nambaya tunayo sehemu ya kutolea huduma za afya za msingi ya misionari. Vivyo hivyo ukienda kata ya Majani, na ninashukuru sana kata ya Majani ndio eneo ambako tumefanikiwa kwa kiasi kikubwa kufanya vizuri kwenye sekta ya afya. Tunavyo pale vituo vya afya, na mimi nimshukuru Mungu, vinne ambavyo zahanati nne ambazo zinafanya kazi kwa mkono wangu mwenyewe kwenye kijiji cha Ngalole, kijiji cha Chiroro, lakini pia na Majani penyewe tumejenga pale jengo kubwa tu. Hata hivyo tunayo ahadi ya serikali zaidi ya shilingi milioni 400 kujenga jengo kubwa zaidi la zahanati kwenye kijiji cha Namajani, kwa maana ya pale Namajani Center karibu na ofisi za serikali. Ukienda kwenye kata ya Msikisi nako tunayo sehemu ya kutolea huduma za afya za msingi kwenye kijiji cha Namalembo. Lakini hata hivyo Msikisi mjini nako tunajenga kituo kikubwa tu cha afya. Tumefanikiwa kupata kituo cha afya kingine kwenye kata na Matutu ambacho kina operate, na mwenyewe utakuwa shuhuda. Jana tumefika Chiwale nako kuna kituo cha afya kikubwa ambacho sasa hivi tunategemea labda kitakwenda kuwa hospitali kamili. Kwa hiyo na maeneo mengi yako namna hiyo. Kwa hiyo nimeridhika kwa zaidi ya 85% tunavyo vituo vya kutolea huduma za afya za msingi kwenye jimbo la Ndanda.
Naam, tumeshuhudia pengine kwenye sekta ya elimu, na sekta ya elimu kwa sasa katika mkoa wetu wa Mtwara kumekuwa na mikakati mingi ya wadau wengi katika kuipromoti elimu hususan katika maeneo yetu kuhakikisha vijana wetu wanaweza kuperform katika level ili waweze kufanya vizuri zaidi. Na ushuhuda wako kwa Ndanda ukoje? Kwa sababu hivi karibuni nimewahi kutembelea eneo moja, lile eneo nikasikia kwamba limetolewa kwa ajili ya kuanzisha shule ya sekondari hapa Ndanda, ambayo eneo hilo lilikuwa lina muda mrefu lilikuwa ni kiu ya watu wengi sana, hususan pale maeneo ya Mwena. Pengine kipi cha kusema kuhusiana na sekta ya elimu?
Nashukuru. Tumepata mafanikio makubwa sana kwenye sekta ya elimu na ufaulu kwa kiasi fulani awamu hii umeongezeka. Na katika kipindi changu cha uongozi mafanikio makubwa sana niliyoyapata ni kuweza kufanikiwa kupata shule 4 mpya za kata kwenye zile kata ambazo zilikuwa zina shule za sekondari. Kwa hiyo tumefanikiwa kupata kwenye shule ya sekondari ya Msikisi, lakini pia tunayo shule ya sekondari sasa ambayo ujenzi wake unaendelea Mlingura, lakini pia ujenzi unaendelea kwenye kata ya Mwena, ambapo watu wa kata ya Mwena zamani, na utakumbuka hapa Ndanda kuna shule ilikuwa inaitwa Mwena. Kimsingi kata ya Mwena na Ndanda zilikuwa ni kitu kimoja, lakini watu wa Mwena walikuwa wanasafiri umbali mrefu kufuata shule. Lakini hivi karibuni nishukuru tena serikali ilitenga pesa na tumepokea almost 2.5 billion. Kwa hiyo pamoja na shule hizi mpya 4 za kata kwenye kata ambazo hazikuwa na shule kabisa, ambapo ni kata ya Msikisi, kata ya Mlingura, kata ya Mwena pamoja na kata ya Mpanyani. Sasa hivi tunazo shule tayari na tumepata bahati zaidi, tumeongezewa shule nyingine ya kidato cha 5 na cha 6 ambayo itakuwa kwenye level ya kitaifa, ambayo na yenyewe sasa inaenda kujengwa kwenye kata ya Chikunja, na ujenzi huo unaendelea na imekamilika, na nadhani hivi karibuni mwaka huu watoto wa kidato cha 5 na 6 wataanza kusoma kwenye eneo hilo. Kwa hiyo kwenye sekta ya elimu nayo hivi sasa ninajisikia fahari kabisa kusema kwenye jimbo lote la Ndanda kata zote tumeshapata shule za sekondari.
Naam, labda pengine mtazamaji, tupo katika mahojiano hapa na mbunge wa jimbo la Ndanda, na hicho ni kipindi cha Mtwara Yetu, kipindi ambacho kimebeba falsafa ya Mtwara na uwekezaji. Na haya tunayoyatazama ni yale ambayo yametekelezwa na serikali katika nyanja tofauti juu ya sekta tofauti ambazo zipo. Na hapa nazungumza naye Mheshimiwa Mwambe, hatueleze kwa nafasi nyingine. Mheshimiwa Mwambe, tumeshuhudia dhima kubwa ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni kumtua ndoo mama kichwani na kuweza kuhakikisha maji yanapatikana katika kila eneo la Tanzania. Kwako jimboni kwako jitihada zikoje, na pengine maji yamekuwa na upatikanaji wa aina gani katika jimbo lako la Ndanda?
Asante ndugu Kemkem. Kwanza nishukuru kwa sababu unaonekana unaifahamu vizuri kidogo Ndanda. Kama ambavyo nimesema kwa kipindi chote kwamba jimbo la Ndanda limegawanyika katika maeneo mawili. Eneo la mashariki ya Ndanda ambako ina kata 8, tulikuwa tuna vyanzo vya maji vya uhakika ikiwemo Nanganga hapa Ndanda, lakini pia mpaka kufikia Liloya hapa katikati tulikuwa tuna vyanzo vya maji vya uhakika, na miradi mikubwa kabisa imefanyika ya zaidi ya shilingi bilioni 6-7 kwenye eneo hili kuhakikisha wananchi hawa wanapata huduma za maji. Na baada ya Mheshimiwa Rais kuja na hiyo falsafa yake kwa kuisimamia kwa nguvu kwa kupitia Mheshimiwa Waziri Aweso, nayo tumefanikiwa kwa kiasi kikubwa katika kipindi cha miaka 5 mpaka kufikia Desemba mwaka jana, tayari kwenye jimbo la Ndanda tulikuwa tumeshaweza kuchimba visima virefu kwa ajili ya kusaidia wananchi. Vipo ambavyo tayari vinaanza kutoa huduma, kwa kuunganishiwa sola, kwa sababu kuna maeneo mengine yalikuwa hajafikiwa na umeme, lakini vipo ambavyo hivi karibuni kupitia injinia wetu wa wilaya ndugu yetu Juma naye vitaenda kuunganishiwa ili iweze kutoa huduma kwa wananchi. Kwa mfano kijiji cha Masiku, kijiji cha Mlingura, kijiji cha Muungano pamoja na kijiji cha Nambawala. Hivi vyote tayari huduma za maji zinapatikana, isipokuwa Masiku karibuni tu ataenda kufungiwa pampu. Kwa hiyo na maeneo mengine mengi tunavyo visima 30 kama ambavyo nimesema, utaona ni namna gani. Na nikupe tu taarifa kwamba miaka 5 iliyopita wakati nimetokea upande wa chama kingine, kwa sababu nishakuwa mbunge huko pia, ilikuwa ni ngumu sana wakati wa kiangazi kufika maeneo ya Namalembo. Lakini hivi sasa Namalembo, na utakumbuka mwaka juzi tulifungua pale mradi mkubwa wa maji wa zaidi ya shilingi milioni 500 ambao ulifunguliwa na viongozi wetu wa mbio za Mwenge. Tumepata mradi kama huo pia Chingulungulu. Japokuwa Chingulungulu kulikuwa na maji machache, hivi karibuni tumeongeza kisima kingine. Tumepata mradi kama huo Namalembo. Lakini pia Ndanda tumepata mradi wa maji zaidi ya shilingi milioni 900 ambao sasa hivi uko kwenye hatua za mwisho za ukamilishaji wake. Isipokuwa maji yanayopatikana kidogo yamekuwa na rangi, kwa sababu maji yetu ni maji tiririka yanatoka milimani. Lakini hata hivyo tumefanikiwa kupata mradi wa chujio, kuona kwamba maji haya sasa ya watu wa Ndanda wanapata maji safi, salama na ya kutosha. Sawa sawa na ilivyo mradi wetu wa Mwena Liloya, na wenyewe umekuwa unatoa maji kwa kusuasua. Hasa zaidi maji yetu hayawezi kufika baadhi ya vijiji, kwa mfano kijiji cha Liloya juu, maji pale yanakuwa ni shida kidogo kuyapata. Tumejaribu mara nyingi kutafuta pampu na kufanya kila namna imeshindikana, kwa hiyo tunaangalia namna nyingine ya kuleta maji ikiwezekana kutoka Chiwata. Chiwata nako ulitekelezwa mradi wa maji zaidi ya shilingi milioni 600 ambao unatumia wenyewe watu wa Chiwata, lakini maji haya pia sasa hivi tunapeleka mpaka wakazi wa Mbemba kwa sababu ni mteremkoni pale chini. Shida tulionayo, changamoto tulionayo ambao ninaamini kwa kupitia ilani yetu ya Chama cha Mapinduzi na kwa Mheshimiwa Rais na waziri wetu wa maji ambaye ni msikivu, tumepata miradi ya chujio mawili, kwa maana ya mradi wa Ndanda utakuwa na chujio kwa ajili ya kupata maji safi na salama, lakini pia mradi wa Mwena nao utakuwa na chujio kwa ajili ya kupata maji safi na salama. Hivi sasa naongea na wewe, kuna mradi mkubwa ambao na wenyewe unatekelezwa kwenye kata ya Nango. Na utakumbuka kata ya Nango ndiko ambako kuna chanzo cha maji ya Mbwinji ambayo yanakwenda Nachingwea, yanakwenda Ruangwa na maeneo mengine mengi sana ya huko. Sasa kutokana na hiyo sio rahisi pale kuweka tenki kwa sababu maji kwanza lazima ifike Masasi yakasafishwe. Na sio rahisi tena maji yatoke Masasi yaletwe Nango. Kwa hiyo Nango tumepata mradi wao mdogo wa zaidi ya shilingi milioni 600, utekelezaji unaendelea kwa kiasi kikubwa, ni zaidi ya 80% tumeweza kutekeleza miradi mbalimbali ya maji, na malengo yalikuwa ni kuweza kukamilisha kwa 100%. Lakini unajua kila safari ni hatua. Kwa hiyo ninaamini baada ya muda mfupi ujao kiu ya maji kwenye jimbo la Ndanda itakuwa imeondoka kabisa.
Kiu kubwa ya wana Mtwara hususan jimbo la Ndanda ni kupata umeme wa uhakika katika maeneo yao, hususan mradi wa REA uwafikie wananchi vijijini, na tumeona jitihada za serikali katika maeneo tofauti wamepiga kwenye kuhakikisha kwamba vijiji vya Mtwara vyote vinapata umeme wa uhakika, lakini sasa kuna programu ya vitongoji. Pengine kwako mlifanikiwa kiasi gani kuhakikisha kwamba wananchi wa jimbo la Ndanda wanafanikiwa kwenye masuala ya upatikanaji wa umeme ili waweze kufanikisha shughuli zao za uzalishaji ili mambo na uchumi uweze kukua? Kipi unacho kusema katika hili?
Nashukuru sana. Kwanza niseme tu kwamba ninao uzoefu ndani ya bunge wa miaka 10. Kwa hiyo vichochoro vingi pale ndani ninavifahamu. Na nimshukuru pia Mheshimiwa Rais kwa kutafuta pesa maeneo mbalimbali ili kuweza kuwezesha upatikanaji wa huduma ya umeme. Nadhani juzi ulifuatilia mkutano huu wa nishati. Nchi za Afrika zimeungana na zinakusudia kuona watu zaidi ya milioni 300 wanafikiwa na huduma ya umeme. Na sisi Tanzania tunao umeme wa ziada ambao tunaweza tukauza kwenye nchi za jirani. Kwa ukiangalia miradi mikubwa ya umeme sasa hivi, hasa zaidi baada ya kuongeza huu mradi wa Nyerere, manake umeme utapatikana wa kutosha. Sasa nirudi kwenye swali lako la msingi, ni kwamba jimbo la Ndanda kihistoria ni kata mbili tu ambazo zilikuwa hazina umeme, ambao ni kata ya Msikisi pamoja na kata ya Mpanyani. Ninaweza nikasema kwenye eneo hili. Maeneo mengine mengi yalikuwa ni swala la ujazilizi, ulikuwa hujafika vizuri, ndio maana unaniuliza swala sasa la vitongoji. Kwa hiyo tumefanikiwa kupata umeme maeneo ambayo umeme haukuwepo kabisa. Haya ni mafanikio makubwa. Kwa hiyo naweza nikakuhakikishia kwamba kwa zaidi sasa ya tuseme almost 100%, kwa 100% yote umeme umefika kwenye makao makuu ya kata zote za jimbo la Ndanda. Isipokuwa kuna vitongoji vichache ambavyo havijapata umeme, lakini pamoja na vijiji vingine vikubwa havijapata umeme. Sasa tulifanikiwa kupata vitongoji 33 hapo nyuma umeme umefika, na sasa hivi kazi za mbalimbali za umeme zinaendelea, ugawaji wa umeme, na ndio maana nikasema namshukuru sana Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu Doto Biteko kutokana na mahusiano yetu karibu, kila mara nimekuwa napata favor kutoka kwenye idara hiyo. Sasa tumebakisha vitongoji vichache ambavyo havijapata umeme. Jana nilikuwa na mkutano kwenye kata ya Chiwale. Kata ya Chiwale tulikuwa na vitongoji fulani Kivukoni ambako pia nako tumeshafanikisha kupata umeme. Nadhani nimshukuru pia meneja wetu wa mkoa wa TANESCO Mtwara. Wiki mbili zijazo tatu, utekelezaji wa mradi wa umeme kwenye kata ya Chiwale, kitongoji cha Kivukoni tumeweza kufanikiwa, lakini pia na kitongoji cha Mirerani nako tumeweza kufanikiwa. Tunazo nguzo kama 40 hivi, lakini bado tuna vijiji vichache ambavyo, vitongoji vichache ambavyo vinafanana na sura ya vijiji. Ndio maana nilikuwa najaribu kuangalia hili jambo. Kwa mfano, tunahitaji kupata umeme na Nsinji, Tunahitaji kupata umeme kwenye vijiji vingine vya kata hiyo hiyo ya Chiwale mbalimbali. Lakini nakumbuka pia karibuni nimeongea na watu wa Chipunda na penyewe pana tatizo kidogo la umeme, lakini inatakiwa kupeleka sasa nguzo kubwa zile za HT. Na hivi vijiji ninavyotaja ikiwemo pamoja na kijiji cha Mkalinga ambako tayari kitongoji cha Mkalinga ambako tayari wameshapatiwa umeme. Lakini maeneo haya yana hadhi ya vijiji, na kama ulifuatilia bungeni hivi karibuni, bado tunaendelea na juhudi yetu ya kutaka kuona vijiji, vitongoji vyote vyenye hadhi ya kijiji jimbo la Ndanda na maeneo mengine kwa ujumla kwa Tanzania, kama ambavyo waziri alijibu, tunaweza kupata namba za vijiji ili kuweza kuwasogezea zaidi maendeleo karibu. Kwa hiyo ni kuhakikishie tu kwamba jimbo la Ndanda kwa 100% makao makuu ya kata kote tumepata umeme, isipokuwa kuna vitongoji vichache ambavyo havijapata umeme. Tumefanikiwa tena kupata vitongoji vingine 149 kuweza kuona tunapata umeme kwenye wilaya nzima ya Masasi. Sasa unajua hii keki tunagawana kidogo kidogo. Na mimi naamini nitapata umeme kwenye maeneo hayo. Kwa hiyo ndugu zetu wa yale maeneo ambako huduma ya umeme haijawafikia, ninawahakikishia itawafikia.
Naam, nimeshuhudia siku ya jana katika mkutano wako pale Chiwale wananchi wakifurahia kuhusiana na miundombinu ya barabara. Barabara imekuwa ni kiu kubwa sana kwa wananchi katika maeneo mengi Tanzania, kwa sababu tunaamini ndio inarahisisha mawasiliano. Lakini siku ya jana baadhi ya wananchi wamekuwa wana hamu na shauku ya kuona ujenzi unaoendelea kuhusiana na barabara ya kilomita 1 ambayo kimsingi kwao inakuwa ni historia katika eneo la Chiwale kuwa na barabara ya lami. Hii kwako inakupa picha gani? Lakini pia kwenye miradi hii ya miundombinu ya barabara kwenu kama eneo hili la jimbo la Ndanda, mmekuwa mkiboresha kwa namna ipi ili kuhakikisha wananchi wa eneo hili wanapata huduma bora ya mawasiliano?
Kwanza niseme jimbo la Ndanda tena nirudie kwamba limegawanyika katika njia kuu tatu. Kuna njia ambayo inatokea kata ya Nanganga inakwenda mpaka Masasi wilayani. Njia hii kubwa ni Trunk Road na imepata lami. Na nishukuru sana serikali, tumeshapata pesa nyingine sasa hivi, karibuni tutasaini mkataba wa kuijenga upya barabara inayotoka Mnazi Moja mpaka Masasi, pamoja na taa kwenye senta zote za vijiji, ikiwemo pamoja na hapa Ndanda na maeneo mengine ambayo tayari tulishaanza kuweka taa, lakini kwa bahati mbaya wakati wa kusaini huo mkataba amini ndugu zetu walikosea kuona ubora wa taa zinazotakiwa. Kwa hiyo hivi karibuni taa zilizopo Ndanda, taa zilizopo Nanganga, Chikundi na maeneo mengine zitabadilishwa. Na mkandarasi ameshaelekezwa kufanya hivyo. Kwa hiyo kuna kiasi kidogo cha pesa zitaongezeka kwa sababu ilifanyika makosa ya kimkataba. Sasa hiyo ni barabara kuu inayotoka Mingoyo kwenda Masasi. Itajengwa tena upya na kuweka taa kwenye town centers zote kuanzia Nanganga mpaka Chikuku. Lakini tunao mradi mwingine wa barabara, na kila mara nilikuwa nausema hata ndani ya bunge, barabara inayoanzia Masasi mpaka Liwale, na yenyewe hii itajengwa kwa kiwango cha lami. Tulisaini mkataba mwaka juzi, kwa bahati mbaya mkandarasi yule hakuweza kufanikiwa kufanya kazi yake na taratibu za kiserikali ziliendelea kuterminate ule mkataba. Lakini sasa kupitia pesa ya serikali yenyewe inaongozwa na Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, hivi karibuni barabara hizo zitaanza kujengwa, ikiwa ni pamoja na kuweka taa barabarani, kwa maana ya kutakuwa na taa Chikunja, kutakuwa na taa pale Lukuledi na kuendelea maeneo mengine. Barabara nyingine tunayo inayopita Mlingura kwenda mpaka Msikisi, na yenyewe hii imekuwa na usumbufu baadhi ya maeneo ambayo inafika mpaka na Malembo. Lakini nishukuru tumeweza kupata madaraja makubwa kwenye baadhi ya maeneo yalikuwa yanasumbua sana, na barabara hiyo kila mwaka imekuwa inatengenezwa kwa level ya kifusi. Lakini kama unavyofahamu mvua zimekuwa nyingi kwa hivi karibuni, kwa hiyo barabara huwa zinaharibika. Tunao barabara nyingine ndio hiyo uliyoitaja ambayo inakwenda Chiwale, kwenda mpaka karibia Lukuledi, then unakata upande wa kushoto inakwenda Chiwale. Sasa barabara hii imegawanyika mara mbili. Kipo kipande kinachohusu halmashauri ya wilaya ya Masasi DC, kwa maana ya jimbo la Ndanda. Kipo kipande kingine kinahusu Masasi mji. Mji kama ulivyoona na barabara zao nyingi za lami, na nafikiri na huko litaendelea. Kwa hiyo mimi nina lengo pamoja na kuanza sasa ujenzi wa lami kilomita 1 kutokea eneo la Chiwale ambako sasa hivi ni makao makuu ya tarafa tumepata jina jipya. Zamani ilikuwa inaitwa tarafa ya Sekese, sasa hivi inaitwa tarafa ya Lukuledi, na makao makuu ya tarafa hii yanajengwa Chiwale. Kwa hiyo Chiwale ina hadhi ya kitarafa. Kwa hiyo nilipoona hili jambo limetokea na jambo jema sana, nishukuru sana serikali. Karibuni jengo la ofisi ya tarafa litajengwa, lakini tulisema tuweke barabara kipande kile ili kuweza kulinda miundombinu ya hospitalini. Jana tulikuwa wote pale hospitali. Nadhani umeona majengo yetu pale yanavyochakaa kwa sababu ya vumbi lile. Kwa hiyo tutaanza kuweka barabara kipande kilomita 1. Ule upande wa pili tutaendeleza kifusi. Lakini pia kuanzia pale tulipoishia tutakuwa tunajenga taratibu kila mwaka, tunaifuata barabara ya mjini, tunaifuata barabara inayotoka Nachingwea ili kukamilisha mtandao wa lami kwenye jimbo letu la Ndanda. Na tayari nimeshapeleka mapendekezo yangu kwa Mheshimiwa Waziri, na ninaamini jambo hili litachukuliwa kwa uzito mkubwa. Lakini kwa sasa tunatumia pesa za mfuko wa jimbo kujenga barabara hiyo. Kama ambavyo nilifanya ile eneo la Ndanda kipande cha hapo Rukoe, sisi wabunge kila mwaka Mheshimiwa Rais amekuwa anatupa pesa za kuhakikisha tunatumia ama kujiweka vifusi, lakini mimi nilidhani kujenga kipande bora nikajenga kipande kidogo kidogo cha lami, baadaye tunaweza tukakutanisha kama ambavyo sasa hivi ipo kwenye mlima wetu hapa Rukoe, imependeza na watu wanapita kirahisi, hakuna tena maporomoko, ndio ilivyo. Tunalo tatizo kwenye kata ya Chiwata.
Tunazo barabara mbili zinazoingia kata ya Chiwale. Kuna moja inayotokea Mpindimbi na moja inatokea Chigugu. Hizi barabara zote mbili zimekuwa zina usumbufu. Kwenye bajeti inayofuata tumefanikiwa pia kupata kipande cha zege kilomita 1 kwenye barabara inayotokea Chigugu. Kwa hiyo lile eneo la mlima lote tutakuja kuweka zege huko mbele ya safari. Ndio kitu kinachoendelea sasa hivi. Nashukuru sana.
Aisee, hongera sana. Mtazamaji, huyu ni mbunge wa jimbo la Ndanda, Mheshimiwa Cecil Mwambe. Pengine kwa nafasi ya sekta naomba tutoke huko kidogo, au kuna kitu kilichobaki?
Hapana, nadhani maeneo mengi
Natamani sasa labda nikuulize kitu kimoja. Tumeshuhudia mwaka jana tumevunja rekodi katika zao la korosho. Na unafikiri nini siri ya mafanikio ya kuvunja rekodi ya zao hili? Na ukiangalia eneo lako lina wakulima na pembejeo zinafika, na pengine wakulima wako ni miongoni mwa wakulima ambao wanachochea pato kubwa la taifa kutokana na uzalishaji wa korosho hii. Kwako kama mbunge, una kipi cha kusema?
Kwanza niwapongeze sana wakulima kwa juhudi kubwa walioifanya kuhakikisha wanapata mazao ya kutosha. Jimbo la Ndanda zaidi ya 95% inakaliwa na wakulima kwenye maeneo mbalimbali. Na kata inayoongoza hasa kwa mazao mengi mchanganyiko, lakini korosho na vitu vingine ni kata ya Chiwale kama ulivyoona pale jana ambako tumekwenda kwenye lile eneo na kujaribu kuongea na wale wananchi, lakini pale hasa ndipo kuna wakulima. Na nimpongeze sana Mheshimiwa Waziri pia kwa sababu sisi Mheshimiwa Bashe, sisi kwa nafasi yetu kama wabunge tulikuwa tunashauri mambo mbalimbali serikalini, hasa zaidi ili swala la pembejeo, lakini utafahamu mwenyewe kwa kipindi kirefu tumekuwa tunapambana ili kuweza kuona pesa ambayo ilikuwa imerudishwa hapo nyuma serikalini ile ya export levy inarudi kuja kusaidia wakulima kwa maana ya kutoa elimu, lakini pamoja na kuongeza utafiti. Na kama ulinifuatilia bungeni juzi tu nilipata nafasi ya kuuliza swali kwa Mheshimiwa Waziri kuhusiana na swala la viuatilifu. Sasa siwezi kwenda mbali sana isipokuwa kuna mapendekezo yalitolewa na tume iliyokuwa imeundwa na Mheshimiwa Waziri, ambayo Mheshimiwa Waziri anatakiwa asimamie na kuona mapendekezo hayo yanatekelezwa. Na yakitekelezwa yale mapendekezo yaliyotolewa, uzalishaji utaongezeka vizuri zaidi. Sasa kwa sababu liko kwenye mikono ya waziri, siwezi kwenda deep, lakini naweza nikaweka tu kifupi namna hiyo kwamba tunamwomba Mheshimiwa Waziri hakikishe kama ambavyo juzi na Mheshimiwa Silinde pia ndo alinijibu juzi, kama ambavyo alijibu ndani ya bunge kwamba mapendekezo yaliyopendekezwa na tume aliyounda Mheshimiwa Waziri kuzunguka kufanya utafiti kuona namna bora ya kuongeza uzalishaji kwenye korosho yote yanatekelezwa, ikiwa ni pamoja na usu viuatilifu, lakini pamoja na namna biashara nzima ya korosho inavyotakiwa kufanyika. Ninatambua kwamba tunazo tozo mbalimbali pia kwenye zao la korosho ambazo kila mara serikali imekuwa ina review kuona namna gani mkulima ananufaika baada ya kuondoa tozo ambazo hazina tija kwenye zao la korosho kwa ujumla. Sasa niseme tu kwa kifupi kwamba kilichosababisha uongezeko la uzalishaji katika mwaka huu ni pamoja kwanza na uwepo wa pembejeo ambazo ziliwafikia wakulima za kutosha kama ambavyo ilikuwa mipango, na matumizi sahihi ya viuatilifu hivi. Utakumbuka kwamba kwenye maeneo yetu, na juzi pia nimependekeza kama nilivyosema, kwenye maeneo yetu tuna maeneo geographical locations kama 4-5 kwenye mkoa mzima wa Mtwara. Na pembejeo inayotumika Tandahimba inaweza isiwe na manufaa pembejeo hii ikienda kutumika Chiwale au maeneo mengine. Nimeshauri pia serikalini wafanye sasa utafiti na watueleze watu eneo gani wana wajibu wa kutumia pembejeo eneo gani, wafikishe utafiti na majibu kwa wakulima ili tuweze kusogea mbele zaidi. Sasa nipongeze pia na kikubwa kilichosababisha ongezeko kubwa la uzalishaji ni matumizi sahihi ya pembejeo, lakini na uwepo wa pembejeo hasa hizi za bure ambazo Mheshimiwa Rais amezitoa kupitia Wizara ya Kilimo na Ukulima zimekuwa zinawafikia. Na ninaamini mwakani uzalishaji utaongezeka zaidi. Malengo ilikuwa ni kupata tani zaidi ya 700,000, lakini mwaka huu tumefanikiwa walau kupata tani 400,000 na kitu. Kwa hiyo ninaamini kwa mwendo huu mwakani. Lakini wakulima nao wameamka sana, wameachana na ile mikorosho ya zamani ambayo ilikuwepo mashambani. Wewe ni miao mwenzangu, ukifika huko Mangumbu kuna ile mikorosho ya babu yako ile ya zamani kabisa, bado walikuwa wanavuna kutumia hiyo, lakini sasa wamepanda mikorosho mapya ambayo tunaona tija yake inazalisha korosho bora kubwa na za kutosha.
Naam, pengine tukiwa tunaelekea ukingoni, Mheshimiwa Cecil Mwambe, wewe umesema unajinasi bwana mambo kwa sababu 85% hizi 90 wananchi wanasema bwana, na mimi jana nimeshuhudia pale
Asante sana.
tunaendaje?
Kwanza nimejiandaa kushinda na namshukuru Mungu kwamba dalili za ushindi ninaziona waziwazi, kwa sababu sio ni upinzani wa kutosha hata ndani ya chama. Kuna watu wanajaribu kupita hapa na pale, lakini mimi nasimamia ilani ya Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo nitakuwa na nafasi ya kusimama nasema ndipo kabidhiwa na ilani hii. Mheshimiwa Rais alinikabidhi tena, nashukuru mwenyewe Mheshimiwa Rais alinipatia ile ilani mikononi. Na kama ambavyo nilisema, mimi nilitoka kwenye chama ambacho hakikuwa na ilani. Kwa hiyo nilikuwa sijui roadmap, yani napita wapi ili nini kifanyike. Lakini sasa hivi kila ninapokutana na viongozi, mawaziri, ninapoenda kufuatilia miradi na mambo mengine, nabeba kabisa na ilani. Nawaambia bwana, mwaka 2020 chama chetu cha Mapinduzi, chama tawala, tulitembeza sisi ilani na kwenye jimbo la Ndanda tuliahidi tutafanya mambo haya. Sasa juzi tathmini iliyotoka inasema tumeweza kutekeleza kwa ilani zaidi ya 85%.
Unafikiri kwa nini nakwenda kushindwa? Na wananchi ya mambo yote tunayofanya wanayaona. Kwa hiyo tutakutana Oktoba kazini, na ninamshukuru sana Mungu na ninawapenda sana wananchi wa jimbo la Ndanda, na wao wanaonyesha upendo mkubwa kwangu. Kama nilivyosema kwamba hauwezi kuzuia watu kupita wakati huu na kufanya mambo yao mengine, lakini sisi wenyewe wana Ndanda, na jana umesikia wameshaamua wanakwenda na mimi. Kwa hiyo nimerelax, nasubiri wakati ufike tuweze kusonga mbele.
Na mwito wako sasa kwa kumalizia, nakupa nafasi ya dakika moja, pengine una kipi cha kusema kwa Wanandanda?
Kwanza niwaambie wana Ndanda ninawapenda sana, lakini pia walinichagua mwaka 2020 kwa kishindo, tulipata kura zaidi ya 89%. Ninaamini wakati huu tutakwenda kupata kura zaidi ya 100% kupitia mimi mbunge wao Cecil David Mwambe, na ninawataarifu tu kwamba nitagombea tena kwa sababu kazi walionituma nimeweza kufikisha 85%. Ninatamani sasa ifike zaidi ya 90%. Matatizo yanazaliwa kila siku kwa sababu jamii zetu zimekuwa zinakuwa, idadi ya watu inaongezeka. Kwa hiyo huduma utakayotoa leo inaweza isitosheleze kwa vizazi vinavyofuata baada ya muda. Kwa hiyo nataka tu niwaambie nitarudi tena ulingoni.
Maazimio ya Chama cha Mapinduzi ni kwenda na mama 2025, na hii mkutano mkuu ameshazungumza na ameshapewa nafasi ya ugombea urais pekee wa Chama cha Mapinduzi kwamba atapeperusha bendera.
Ndio.
Kipi unacho kifupi?
Mimi ni nani mpaka nipingane na maamuzi tuliyofanya sisi wenyewe? Na tulishafanya maamuzi kweli kama ulivyosema, na kama utakumbuka azimio hilo lilianza kuletwa pale ndani na mbunge mwenzetu dada yetu Ng'wasi, na baadaye limepitishwa na wajumbe wote. Kwa hiyo mimi ni sehemu ya watu tuliofikiria kwamba mama anatutosha, mama anatufaa, tumpe tena mama mitano mingine. Na kama ambavyo nimekueleza, sasa ukimchukua mama ukimleta Ndanda, amefanya kazi yake kwa 85%. Sasa tutamleta nani aanze kuja kujieleza nitafanya hiki? Hapana. Kwa hiyo mimi namuunga mkono sana Mheshimiwa Rais na kazi alizozifanya Ndanda kubwa zinaonekana, na nipongeze sana na nimshukuru na kuahidi kwamba tunachofanya sasa ni kuzikusanya kura zake, na tunaamini tunakwenda kushinda kwa kishindo. Mheshimiwa Rais atapata ushindi wa zaidi ya 100% kura hapa Ndanda, na mimi hivyo hivyo tutapata zaidi ya 100%, na ninaamini na madiwani wote, kwa sababu tunashirikiana kufanya kazi hii ya kulisukuma gurudumu la maendeleo.
Mimi nikushukuru sana Mheshimiwa Mwambe.
Asante sana.
Hongera sana na tuko pamoja.
Right.
Naam. Mtazamaji wa Mtwara Online TV, hakika umeweza kupata mambo kinaga ubaga kuhusiana na mbunge huyu wa jimbo la Ndanda, Mheshimiwa Cecil David Mwambe, ambaye kwa nafasi yake tumefanya naye mahojiano hapa na amezungumza mambo mengi kadha wa kadha kuhusiana na jimbo hili na ni namna gani ameweza kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi na kutimiza ahadi zake kwa wananchi ambao aliwaomba nafasi ya kumtumikia kwa muda wa takriban miaka 5. Hii ni Mtwara Yetu na ni kipindi cha Mtwara na Uwekezaji. Hakika jina langu ni Mohamed Kemkem, nikutakie wakati mwema na muda mwingine. Asante.